Asante mchungaji.
These methods will save your marriage.
Mbinu hizi zitaokoa ndoa yako.
I'm presenting to you some researches which have been conducted about 70 years, 50 years.
Ninawasilisha kwako utafiti ambao umefanywa katika miaka mingine 70, 50.
And when you look at them, you'll discover that all these researchers are helping us to go back to the Bible.
Unapotazama hizi tafiti zinatusaidia kurejea katika Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The Bible is everything.
Haleluya. Biblia ni kila kitu.
There is something I just want to make it open, because when the person who was introducing me just mentioned it, so I want to make it so open.
Kuna jambo ambalo nataka liweke wazi kwa sababu
When we say that we have both hormones, female and male hormones in us, it doesn't mean that we support the idea from other people who believes if you have feminine hormone, you can be whichever gender you want.
aliyemlitambulisha alilidokeza. Tunaposema kwamba tuna hivi vichocheo ndani yetu, haimaanishi kwamba tunaunga mkono wazo la watu wengine wanaosema ya kwamba ukiwa na hivi vichocheo unaweza kuwa chochote unachotaka.
Are we together? No, we don't support that. By the way, if you go deep in so-called homosexuality,
Na kwa kweli unapoingia kwa undani zaidi katika kile kinachoitwa
it is devilish. But also they are tampering with our biology through foods and everything.
hii hali ya ushoga, ni uovu. Tena wanaharibu chimbuko letu la elimu viumbe.
So we believe that God created woman and a man,
Hivyo tunaamini Mungu aliumba mwanamke na mwanamme,
or man and a woman, but both are human beings.
mwanamme na mwanamke, lakini wote ni wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
These methods will save your marriage.
Mbinu hizi zitaokoa ndoa yako.
Don't forget this.
Usisahau hili.
Share only information that you are sure they can't assassinate the character of your spouse.
Tafadhali eleza taarifa zile peke yake ambazo hazitaharibu tabia ya mwenzi wako.
You remember that? Make sure the person you talk to is a person of good reputation and good conduct.
Hakikisha ya kwamba mtu unayezungumza naye ni mtu ambaye ana sifa nzuri na mwenendo mzuri.
So don't talk just because you want to talk.
Hivyo usizungumze tu kwa sababu unataka kuzungumza.
Don't share information because you just want to share information.
Usitoe taarifa kwa sababu tu unataka kuzitoa taarifa.
Information is power.
Taarifa ni nguvu.
Whoever you talk to, he or she may use that information against yourself.
Yeyote unayezungumza naye, yeye anaweza kutumia taarifa hizo dhidi yako mwenyewe.
Before you share the information, you have to ask yourself,
Hivyo kabla hujaeleza taarifa hizi, inapasa ujiulize,
if this person decides to be my enemy,
kama huyu mtu akiamua kuwa adui yangu,
will he or she use this information to destroy me?
anaweza akatumia hizi taarifa kuniangamiza?
It's better to keep quiet rather than saying something which will destroy you.
Ni bora kukaa kimya badala ya kusema kitu ambacho kitakuangamiza.
Hallelujah.
Haleluya.
The person you can share your issue without fear are only two people,
Mtu ambaye unaweza kushiriki, kuna watu wawili ambao unaweza kushirikiana nao, kuna nafsi mbili peke yake au roho mbili peke yake.
or are only two souls, or only two spirits. Number one, Jesus.
Moja, Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus and professional counselor.
Yeye Yesu na mnasihi, mshauri nasihi.
Why am I saying professional counselor?
Kwa nini nasema mshauri nasihi?
They have their own regulations.
Wana kanuni, wana
They have their own limitations. They have their own rules. Any professional counselor knows that you will never give out information about your client no matter what.
vikomo, ukomo wao. Kila mnasihi aliye mweledi anapaswa kushika na kutunza siri bila kujali chochote.
And if you do that, you are against the law.
Ukifanya kinyume na hivyo ni kinyume na sheria.
When you see me sometimes I'm sharing some testimony about people, I will never share any testimony without consulting a person first.
Nikitoa ushuhuda juu ya watu hapa, sitashiriki ushuhuda wowote bila kumuwasiliana na mtu kwanza.
Are we together? And sometimes even if they are telling me, Pastor, you can share this information, I will just listen to that information.
Hata na wakati mwingine hata wakisema,
Then I tell them, this one I will not share. You want me to tell people about this, but I will not tell them because this one is not allowed.
wakati mwingine wakiniambia kwamba hii naweza kuwaeleza watu, nina zingine nasema hii siwezi kusema kwa sababu hii hairuhusiki.
But the best person than all is Jesus Christ.
Lakini mtu aliye bora kuliko wote ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
He's the only one who can keep his secret.
Ndiye peke yake ambaye aweza kutunza siri.
You remember one day when they brought that woman who was committing adultery?
Siku moja walipomleta yule mwanamke ambaye alikuwa ameshikwa katika uzinzi, hawakumleta mwanamume, walimleta yule mwanamke peke yake.
Remember the story? They never brought a man. They brought only that woman. When I go to heaven, I will ask them if they are there.
Nitawauliza kama watakuwa pale.
But do you see what Jesus said?
Lakini unaona Yesu alichofanya, alichosema, mimi pia Sikuhukumu.
Even myself, I will not condemn you. That's the kind of Jesus we have.
Hiyo ni namna ya Yesu tuliye naye.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell him everything.
Mwambie kila kitu.
Jesus cares.
Yesu anajali.
If you want to make your marriage work, make sure that the effort of restoring this marriage is not one person effort.
Kama unataka ndoa yako ifanikiwe, hakikisha ya kwamba jitihada ya kurejesha hii ndoa sio jitihada ya mtu mmoja peke yake.
For married one knows this.
Kwa waliooa wanajua hili.
It's very hard if you are struggling to save your marriage, but the partner is not there.
Ni vigumu sana kama unapambana kuokoa ndoa yako wakati mwenzi wako hayupo.
He or she doesn't care. You are the only one who is struggling.
Yeye hajali, wewe peke yake.
You see things are not okay. But when you talk to your friend, your partner, your spouse, he's just saying everything is okay.
Wewe peke yako ndio unapambana, unakuta mambo sio sawa, lakini unaona kwamba mwenzi wako haelewi kwamba mambo sio sawa.
Nothing wrong. But you see something is not okay.
Unaona jambo kabisa haliko sawa sawa.
And I'm telling you tonight, it's so sweet if you are trying to make your marriage and you have a support of your spouse.
Na nakwambia usiku wa leo ni jambo bora sana ikiwa unajaribu kufanya ndoa yako iwe sawa ukiwa na unaungwa mkono na mwenzi wako.
If two of them are going the same road, you can save your marriage with short time.
Kama wawili mnakwenda katika njia moja, mutaokoa ndoa yenu katika muda mfupi sana.
Marriage is the institution that is being operated by two people of different genders.
Ndoa ni taasisi, asasi ambayo inaungwa na watu wawili
Hallelujah. In quotes, born male and born.
wenye jinsi mbili tofauti, jinsi tofauti, mwanamme waliozaliwa wanaume, waliozaliwa wanawake.
I'm saying that because there are some people who says, I was born this way and then I changed. That's not marriage.
Hiyo sio ndoa. Pale ambapo mtu alizaliwa na jinsi moja akabadilisha akaingia jinsi nyingine.
But don't forget this. Marriage, the institution that is being operated by two people of different genders.
Na hii ni taasisi au asasi ambapo inaongozwa na watu wawili wenye jinsi tofauti.
Just the act of being in different genders itself is a problem. In quote. I repeat again, I don't support one gender.
Chochote ambacho
You remember that one? But because we are created in a different way, we think differently.
kinachoungwa
And I said, I told you that men think different, they perceive things different. Men are is like a woman is multifunction and man is one-minded.
kama jambo baya lolote linatokea, lazima kuwe na jitihada ya pamoja ya wawili ili kutatua tatizo.
They are so different, and we see things differently.
Watu wanaweza kuwa tofauti na kuona mambo tofauti.
So when we get together, you have to understand each other.
Hivyo tunapokutana pamoja lazima tuelewane, lazima tuelewe namna wanawake wanavyofikiri, na wanawake lazima wajue namna wanaume wanavyofikiri ili waweze kupelekana.
You have to know the way women think so that you can cope. And women should understand the way men think so that you can cope. For example,
Kwa mfano,
your husband may ask you, where is the cup?
mumeo aweza kukuuliza kikombe kiko wapi?
And he's in front the cup,
Amesimama mbele ya kikombe lakini hakioni kikombe.
but he don't see it. Where is my mobile phone? The mobile phone is there.
Simu iko wapi? Wakati iko pale pale.
That's how we are.
Ndivyo tulivyo.
But Pastor, why are you that way?
Kwa nini mko hivyo?
We focus on one thing,
Tunapoelekeza mawazo kwenye jambo moja,
and we can't mix those things in one room.
hatuwezi kuyachanganya hayo katika chumba kimoja.
When you talk to a man, don't bring too much topics.
Unapozungumza na mwanamume, usilete mada nyingi.
If you want to talk about the school fees, just pull out the topic called the school fees
Kama unataka kuzungumzia ada, mambo ya ada, lete hoja ya ada.
and discuss about it. And when you are done, go and pick another one.
Nazungumzia hilo. Unapokuwa umemaliza, nenda kachukue lingine.
But when you talk about the school fees, you are not
Lakini unapozungumzia ada hujamaliza, na halafu unazungumzia juu ya kodi, halafu unazungumzia wazazi, hilo, halafu unakwenda kanisani mapema, kanisani kesho asubuhi.
rent, not done yet, about parents at home, you are not finished yet. You talk about going to church early in the morning tomorrow. Man's brain gets hot.
Akili ya mwanamume inapata moto.
But a woman can talk about many
Lakini mwanamke anaweza kuongea mambo mengi kwa mara moja bila kukosea.
God created them that way.
Mungu aliwaumba hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
By the way, even if you have a girl at home, girl speaks faster than boys.
Hata kama una binti nyumbani, anazungumza kwa kasi kuliko vijana wa kiume.
And I'm telling you this evening,
Na nakwambia jioni ya leo, inapokuja katika swala la hoja,
argument, we win the argument when we argue with women.
kamwe tunapobishana na wanawake hatutashinda.
And the only way we do, when we see defeating us, we become angry.
Na namna bora tunavyofanya, tunapoona wanatushinda tunakasirika.
So when you talk too much, I'm confused, I can't defend myself, or anything else, I am going out.
Hivyo unazungumza sana, siwezi kujitetea, ninatoka, niache.
Don't disturb me. Just that's the sign the brain is hot.
Hiyo ni ishara kwamba akili imechemka, ubongo umechemka.
If anything wrong happens,
Kama jambo lolote baya linatokea, lazima kuwepo na jitihada ya pamoja kutoka kwenu nyote wawili kutatua tatizo hilo.
there must be joint effort of you. Hallelujah. Keep that in mind.
Liweke akilini.
One person cannot solve the problem.
Mtu mmoja hawezi kutatua tatizo.
She or he may try, but along the way,
Anaweza akajaribu, lakini njiani
she or he will not succeed.
hatafaulu peke yake.
Yes, we need cooperation in this.
Ndio tunahitaji ushirikiano katika hili.
The Bible says,
Biblia inasema
two walk together unless they agree.
wawili waweza kwenda pamoja, kutembea pamoja kama hawajakubaliana. Hiyo ni Amosi 3 aya 3.
Maybe you see your husband has a problem or your wife has a problem.
Unaweza ukawa umeona mmeo au mkeo ana tatizo.
If you approach the person and tell him or her that this and this is not okay, if she cooperates and say, yes, I see this and this is not okay, how can I get out of this situation?
Ukimwendea huyo, ukimwambia kwamba kuna mambo ambayo yako sawa, kama atakubaliana nawe na kusema ndio, naliona hili na haliko sawa, ninaweza kutoka katika hali hii.
If two of you agree, you
Kama wawili kuyatenda, kama tunataka uhusiano au mahusiano yenye afya bora.
number one, stop overthinking everything.
Koma kufikiri kuliko kiasi kila kitu, na badala yake
Instead, hold each other accountable to speak up when something is bothering you.
kila mmoja awajibike kuzungumza kile ambacho kitu fulani kinapokuwa kinakusumbua.
Overthinking is, what does it mean? Your spouse can do something wrong.
Inamaanisha nini? Inamaanisha mwenzi wako anaweza akafanya jambo kwa makosa.
Instead of thinking this just a single thing which is not right,
Badala ya kufikiria lile ambalo sio sahihi, unaanza
everything yourself.
kuchukua kila kitu wewe mwenyewe.
Did this because of this and he did this because of he's just ignoring me.
Alifanya hiki kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Ananidharau tu.
I've been saying this every day.
Nimekuwa nikisema hiki kila siku.
That's overthinking.
Hiyo ni kufikiri kuliko kiasi.
And I am sure did this.
Na nina hakika alifanya hiki kwa makusudi.
There is no mistake here.
Hakuna kosa hapa.
He intended to do it. That's overthinking.
Alikusudia. Hiyo ni kufikiri kuliko kiasi.
Remember I told you that any negative thought that comes in, the more you repeat it, the brain tells you it's true.
Nilikwambia wazo lolote hasi lijalo katika mawazo, kadiri unavyoendelea kulirudia, ubongo unakwambia
So don't entertain overthinking. If there is a problem, just talk about it.
ni kweli. Hivyo usiendekeze hilo wazo kwalifikiria kuliko kiasi.
Say
Funguka, lizungumze, angeleza jinsi unavyojisikia, na
how you feel. And if you are listening, when your friend or your spouse is expressing his or her feeling, don't take it personally,
kama mwenzi anaeleza hisia zake, usilichukue kama vile ni wewe tu, hasa kama ni mwanamke, hasa kama ni mwanamke,
especially if it's a woman, because they can even cry.
kwa sababu wanaweza kulia
And a man will say, I don't see any reason for her crying. Why?
na mwanamume anaweza kusema sioni sababu yake yeye kulia.
She is crying because to them, everything is connected to emotions.
Analia kwa sababu kwao kila kitu kinaungana na hisia, kila kitu,
Food,
chakula, rangi,
even when you see them wearing any clothes, it's not for you, it's for them.
hata ukiona umevaa nguo yoyote ni sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yao.
Okay?
Uko hapo.
So don't think that a woman will wear clothes for you. No, it's for them.
Anavaa mavazi sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yake.
On the feeling of the day.
Inategemeana na hisia ya siku hiyo husika.
It depends what kind of hormone is dominant to her that day.
Inategemeana kwamba kichocheo gani kinamtawala siku hivyo.
So when she comes out, it's Blue Monday, she will come out with blue like this one.
Anapotokea ni Jumatatu ya bluu, atatokeza na bluu.
Oh, let me tell you,
Ngoja nikwambie,
she may go inside the room and clothes, come out, the feeling will tell her no, she will go inside and change the second one.
anaweza kwenda ndani ya chumba na kuvaa nguo na kutoka, hisia itamwambia hapana. Atarudi ndani na kubadili ya pili, na hisia na akitoka nje atarudi na kubadilisha.
The feeling will say yes, and when she comes out, the feeling says no, she will go back again. It depends on the feeling.
Inategemeana na hisia ya siku hiyo.
So don't shout, say, what are you doing?
Usipige kelele kuuliza kwa unafanya nini.
When I'm talking coming to church early, most of them are saying, Pastor, I want to go to church on time.
Ninapozungumza na wanaume juu ya kuja kanisani mapema, wanaume wanasema, mchungaji, nataka kuwahi kanisani, lakini daima mke wangu atachelewa.
But my wife always come late. And I tell them, it's not they want everything to be on time.
Na nami nawaambia hivyo ndivyo walivyo, wanataka kila kitu kiwe sawa,
Because even the small pouch they are holding is connected with their feeling.
kwa sababu hata pochi walioishikilia inaunganishwa na hisia.
Just look at them. They have a lot of them. They have a lot of shoes.
Wana pochi nyingi, wana viatu vingi, wana vipochi vingi hivyo,
They have a lot of Mobile phone covers.
Wana cover za simu aina mbalimbali.
Number two,
Nambari 2,
stop prioritizing your partner's needs at your own.
koma kuweka mbele mahitaji ya mwenzi wako kwa namna ambayo unalemewa.
We need to strike balance between what?
Inabidi kuwa na ulinganifu kati
Huh? Taking care of ourselves and
ya kujiangalia na kuangalia kila mmoja na mwingine.
slave.
Wewe sio mtumwa.
Make sure that we have a time of your own.
Hakikisha unao muda kwa ajili yako binafsi,
Especially women. When I look at them and I say, may the Lord help them.
na hasa wanawake. Na hasa wanawake, ninasema Mungu na wasaidie.
I'm so sorry if I will offend you on Sunday.
Ninaomba radhi ni kama nitakukosea, Jumapili nitaondoka hapa.
I'm leaving here. You are from the same office with your wife.
Umetoka katika ofisi moja na mkeo,
You're driving the same car.
mnakuwa mkiendesha gari lile lile, mnafika nyumba ile ile moja ambayo mnaishi, lakini mwanamume ataketi
You come to the same house. But a man will sit down and wait for the food.
na kusubiri chakula.
In Kenya, they are not like that.
Kwa Kenya hawako hivyo.
Why are you laughing?
Mnacheka nini?
Just think about this.
Hebu lifikirie hili.
Both of you are from the job, not work, job.
Wote mmetoka kazini, mmetoka kwenye kazi,
You are coming home together, and another one is busy cooking,
mnakuja nyumbani pamoja, na mwingine yuko anashughulika kupika na kuosha,
washing those things, you know, and the other one is reading the magazine,
na mwingine anasoma tu gazeti akisubiri chakula.
waiting for food. And you are waiting there.
Na uko pale unasubiri,
A woman will give it for you.
mwanamke anakuletea na kupate, na unakula kwa starehe kabisa.
You are eating comfortably. And during the special song,
Na wakati wa wimbo maalum unahitaji aimbe.
you need singing.
Mlikuwa mjaelewa tu.
It's good when you get there,
Ni vyema ukifika pale
someone is doing this. By the way, if you want to cherish a woman, just get into the kitchen.
mmoja anakifanya hiki. Kama unataka kumfurahisha mwanamke, ingia naye jikoni, mwambie
Tell her, I will cut small this sukuma wiki. Just relax.
nitazikatakata sukuma wiki, hebu nisubiri nifanye hiki.
Wait for me to do it. Hallelujah.
Haleluya!
Precautions.
Tahadhari.
And when we help you, don't criticize us.
Na tunapokusaidia usitukosoe kosoe,
Because he may help you and then you say,
kwa sababu anaweza kukusaidia na kusema
hii sukuma ya leo.
hii sukuma ya leo haipendezi.
No, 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 no. Appreciate. Hallelujah.
Shukuru, shukuru, mpongeze.
Yes, appreciate. That's how it should be.
Hivyo ndivyo inavyopasa iwe, ndivyo inavyopaswa kuwa.
If we help each other,
Shukuru. Tunaposaidiana,
the smile will be big.
tabasamu itakuwa kubwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
I remember one of my friends said, Pastor, I will take this in action.
Na unajua mmoja ya rafiki zangu akasema ni rafiki yangu akasema nitafanya hili.
My friend is a brother. And when he went home, he told his wife,
Akamwambia mke wake alipofika nyumbani, hebu tulia,
just relax. I will cook.
nitapika
And I will cook ugali.
na nitapika ugali mzuri.
He got into it.
Akaingia katika hii shughuli, katika kupika,
And everything was okay on the table.
na kila kitu kikawa vyema katika meza.
And the woman came. You're welcome. You're welcome.
Na mwanamke akaja.
She said, what is this?
Akasema, kile kitu gani?
I wish you could have told me to do this.
Ungeniambia nifanye hiki.
My friend came back to me and said,
Huyu rafiki yangu akarejea kwangu na akaniambia, mchungaji, unatufundisha mambo
you are teaching us things which are not practical in Africa.
ambayo hayafanyiki Afrika.
Let's stand for the word of prayer.
Tusimame kwa ajili ya ombi.
Tomorrow, we'll look at number 3.
Kesho tutaangalia jambo la tatu.
Let's pray. Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
We thank you again for your love and
Tunakushukuru tena kwa ajili ya upendo na uangalizi wako. Unastahili kusifiwa.
You are our Father.
Wewe ni Baba yetu, unatushauri, unatukemea, lakini kwa upendo.
May you help
Tafadhali tusaidie, saidia kila ndoa
to be the house
iwe nyumba iliyojawa na malaika na Roho Mtakatifu. Na hili litatokea tunapokuruhusu uwe kati yetu.
Thank you, Father.
Asante Baba kwa sababu unakwenda kutupatia haya.
You are going to grant
Katika jina la Yesu tumeomba, amina.